Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update, ambapo update hii ya leo inahusiana na msanii kutoka pande za Tanzania, Dar es Salaam. Hapa tunamzungumzia msanii mkongwe kabisa wa muziki wa Bongo Flava anayekwenda kwa jina la Mr Blue. Sasa Mr Blue amefunguka na kusema kuwa hakuna kitu kimemtia hasara kama kutoa album. Mr Blue amesema kuwa hajawahi kupata faida kupitia album zake za cha zaidi ni kwamba amekuwa akipata hasara tu. Kitu kimemtia hasara kama hakuna kitu ambacho kimemtia hasara kama kutoa album zake na kuzipeleka sokoni. Sasa kwenye mahojiano na kituo kimojawapo cha televisheni nchini Tanzania, Mr Blue amefunguka haya yafuatayo. Kusema ukweli, album hazilipi aisee, kwa sababu albamu yangu ya kwanza nilipewa milioni na albamu yangu ya pili nilipata pesa ambayo nilinunua gari tu, lakini sasa hivi single moja moja, lakini unaweza ukapiga mpaka milioni 5. Kutoa album kwa hayo ndio maneno ya Mr Blue akizungumzia na suala zima la kutoa album, ambapo album zilikuwa zinatolewa sana kwa wanamuziki wa kongwe kama hawa kina Mr Blue enzi zile za zamani mnamo mwaka 2000 na kuendelea, kabla ya kufika 2000 hata na 12 huko hapo katikati wasanii walikuwa wanatoa sana album, lakini hawajawahi kufaidika na muziki wao. Wanasema kwamba album hazilipi ukilinganisha na single. Sasa kutoa kwa album kwa wasanii huwaga kwa baadhi ya nchi ambazo zimeendelea katika swala zima la entertainment, huwaga album zinaleta mafanikio makubwa sana, kwa sababu ushawahi kusikia labda mbele huko kama Marekani huwaga album zinaenda platinum, zinaenda double platinum na vitu vingine kama hivyo, huwaga wanapiga pesa nzuri sana. Lakini kwa pande za Tanzania ni kwamba kutoa album kumekuwa kunaleta hasara kuliko faida. Kwa hiyo huwaga kunaleta hasara zaidi kuliko faida, kutokana na kwamba album haziuzi wala hazilipi wala haziwaletei faida kubwa wasanii. Sasa je, wewe kama mdau wa muziki wa East Africa unazungumziaje swala zima la kuto kuuza kwa album, au ni nini kifanyike, au sana sana labda kuwepo na zile sehemu kama platform za kuweka album ziwe labda watu wananunua na vitu vingine kama hivyo mitandaoni, labda inaweza kasaidia wasanii kupata pesa kupitia album zao. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala zima la kwa nini kifanyike ili album wasanii wapate hela pale tu wanapotoa album ukilinganisha na nchi nyingine ambazo zimeendelea. Dondosha maoni yako, na pia vile vile kwa updates na story kibao ambazo zina trend kwa upande wa East Africa, Afrika na duniani kote, basi kuwa karibu nasi na kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.